Hello guys, it's your girl Christina Mangale. Welcome to my YouTube channel. If you are a new subscriber, just know that I love you, and if you are a returning subscriber, just know that I love you, love you, love you, love you. Yeah. So guys, on this today's topic, it's a part two of my job experience. Yeah, so just sit down, relax, enjoy, have your cup of tea, have your glass of juice or a glass of water or a wine. All is allowed in my channel. So like guys, today's story, yo, I don't know, like, should I be laughing, should I be crying, which mood am I supposed to have? I don't know. So because it's kinda not okay, it's not kinda, it is kinda not funny. Though I love laughing, so sijui what should I say it about it. So anyways, so you remember this the previous video that I posted that I was saying I was at my church place working there, and then I opened my business. Ghafla bin the business just died out of nowhere. Yeah. So that time it was still something. So after I stayed with my shosh like I think 1 month and some 3 weeks. So the December holiday after Christmas, that's when we decided like, let me just go to my friend's place, because she was like, we haven't met for the longest time, so can you just come pay me a visit? And she, at that time, she used to live in Mazeras. So I was like, it's okay. Since she was my best friend, I was like, I'm at the safe side, this side, and I'm on the safe hands. So I decided like, okay, let me just go. I went there, and then we spent the New Year Eve. We celebrated the New Year, and then now January came, and you know how January is hard. My friends, January is hard. Those people born in January, guys, how did you survive? Because yo, God took his time to just put me on May. Because if I was to be born on January, I don't know what I could have done. Because yo, January is hard. It's hard. Yeah, January is hard, yo. So now my friend had another friend who lived in Kongowea. Yeah, my friend had another friend who lived in Kongowea. So at that time, this new friend now, the friend to that my best friend, she was like, oh, there's a job, you can come and then you try it out. It's a good job, it's a hotel job. And you know that time, she like the information she gave out was like, the job is okay, it's a hotel and you'll be selling food and then drinks, blah blah blah. Not alcohol though, but drinks like the blended juice. Yeah. So we were like, okay, it's fine. But at that time, you remember, like the distance was so it was way way large, like it was big, because you can estimate from Mazeras to Changamwe. Is it Changamwe? Mazeras to Kongowea. Okay, si mbali vile, lakini ni mbali sana. Yeah. So I remember that day, no, my see, okay, at that time, see, I was still with my best friend. Like we were staying in their home. Yeah, with her mom, with her dad, and with her siblings. So I was like, okay, let me just try. Maybe we can try this, and at least maybe today is a better way forward about this, and it can be that one step for that will open our way for us to succeed in life. And I was like, we have to try, my dear, we have to try, because trying is everything for us. So I decided like, okay, this hour, haya. So we had to talk with the mom now, the mom to my best friend. And then we were like, oh, mom, we have found a job. And then she was like, where is that job? We were like, it's in Kongowea, blah blah blah. And then now she was like, "Ah, that place is far. How will you be going and then back in at the same time?" We're like, "Back and forth? No, we're not going back and forth. What we are going to do, we'll be going there and she will host us until we are ready to be like, we are ready to rent our own place." So oh my God, I don't know why am I laughing. So unfortunately we were to go three ladies to that business, to that place of work. Now it was now my best friend, myself, and the friend, another friend who was a schoolmate to my best friend. So we were three. So she asked for permission. She was given the permission to just go there. So when the day now came, that lady, she was very, like, I don't know, was, should I say she was more clever than us? Because ye alibeba nguo kidogo, like alibeba tu nguo kidogo. Hey, who are we? Just because tumesikia uko na kazi inalipa vizuri, we had to yani, we had to pack everything, everything connected to us. We bought that big, what do you call, is it Masai bag? Oh yeah, that usual, hiyo Masai bag. Tukabuy hiyo Masai bag, the usual. Ah, tulibeba nguo. My friend, tulibeba nguo kama tunatoka dunia hii. Jesus. It was so funny, but anyways, let me just not fun. Okay, let me just not ruin the fun. So we packed the clothes and then tukatoka. So even the mom was like, "Kwani are you planning to go forever? Like the way you packed your clothes, it's like you are going forever. You're not even returning back to this house." We're like, "Ah, Mom, don't be that way. Tunaenda tutarudi." So she was like, "Okay, this." The not the, my best friend didn't get, like, she wasn't even given the full information about the job. Hakuwa amepewa full information kuhusu hiyo kazi. So she was like, "Ah, we tuendeni and then tutajua huko mbele." Sisi tukafika, tukaenda, then we waited for the other lady because alikuwa anaishi hapo hapo around Mazeras. So akakuja, tukapatana na yeye hapo kwa msikiti, and then tukachukua gari, tukapanda, tukaenda Mombasa. But you that time I didn't have money, so I was I like that time tulikuwa tuna, like, now the best friend ndo alikuwa na cater for the transport. So tukapanda mat, acha tufike, nakwambia acha tufike town. Tunataka now tumefika town. Now my best friend is calling the lady who was supposed to pick us, now the friend to her who was supposed to pick us, at least to atukujie tuende huko kazi, atuonyeshe A B C D, tujue tutakuwa tunalala, bla bla bla. The girl now hashiki simu, simu imezimwa. Tumefika town, my friend, tulikaa na carrier bag zetu kwa stage. Now people were looking at us, kwani wamehama kwao ama ni wakimbizi? I don't know why am I laughing, because at that time watu walikuwa tuone venye walikuwa wanatuangalia as if sisi ni wakimbizi. We okay, so tukatoka. Like good thing the lady now picked her phone, and then saa hiyo juu tulikuwa hatutaki aibu, we had to go. There was a kastore walikuwa wanauza soda, so tukaenda tukanunua soda tule tudogo tudogo tule tudogo. Okay, saa hiyo wanatuita tumwala, tule tudogo tusoda tudogo, the smaller ones.
Yeah, tukanunua hizo soda, tukaanza kukunywa, tukakunywa, tukiendelea the lady was being called, akaendelea kupiga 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 simu ili ashike. Si simu akashika, akasema nakujia. Good thing akashika simu na akatukujia. Kutukujia, tukapanda gari, tukafika. So now tukifika, it was around saa 1. Mind you, tunafika huko, the lady is like, "So mko na pesa ya kwenda ku, what do you call, like, mko na pesa ya kwenda kubook room ya kulala? 'Cause yo, unfortunately I can't take you kwetu. Sijui my sister is living with her husband." And then no, she was like, "Even me, I have this my man here, I'm going to stay with him." So we were like, "Oh my God, we are fucked out. We are done and done and done. Because yo, how can you just tell us to come and then now you're asking us if you have money so that we book a room and sleep, and we don't have any money?" So good thing the two, no, my best friend and the other lady, well, they had at least money. So we're like, so she was like, "Aki poleni, sijui hivi hivi, but ni sawa, mnaweza tu tafuta tu ka room around here yenye mnaweza lala, then kesho asubuhi we'll wake up and then tutaenda tukatafute tuende kuko tuka nani tukaulizia hiyo kazi." So we were like, "Ni sawa." Haya, tukaanza sasa kutafuta nyumba. We, I don't know, like that place, Jesus Christ, the houses there, they were so like, short as like places, yani ziko karibu karibu, unatoka tu kwa mlango wako uko kwa mlango wa jirani, na si ati ni ploti moja, hiyo ni ploti tofauti tofauti. Unatoka tu hapo uko kwa jirani, unatoka hapo alafu uko na tujia tu katikati. Bro, yani that was the first time nilifika hivi nikasikia kama naishi ghetto. I guy, hiyo place ilikuwa iko, guy, ilikuwa imejaa manyumba zimefatana fatana, zimeangaliana angaliana, ziko karibu karibu hivi. I'm like, okay, anyways, we are tunajitafuta, so you don't have to complain, like uko hapo tu. Okay, we're like, sawa basi, tutafanya nini? We shall just decide on what to do. So tukaamua, the best thing to do, acha tukatafute nyumba. So we were there looking for the lodge. Yeah, my friend, utapata guest house smart? Nakwambia tukaenda tukabahatika na guest house nyingine hapo. Now the man he was saying that, oh, the nani, no, the guest house, tunalipisha 300, sijui 300. So we're like, ni sawa. Wakachangiana 150 150, tukapata hiyo room. My friend, let me tell you, I have never in my whole life slept in a such environment. Like, let me tell you, it was not just a guest house. Unaingia hivi ni chafu. Like that place was dirty. And it was around saa, ilikuwa ni saa 2 kuelekea saa 3. So we like, hatuwezi endelea. We were ladies, we are ladies, three ladies. Ukiongezea na huyo dem anakuja four, and then the guy, her guy, tunakuja watano. But sasa unajua sasa kulala tuko tunalala sisi mademu watatu, the lady alikuwa anaenda chali yake. So we're like, "Oh my God, Jesus Christ of Nazareth, what is this? Tumejieka. This is the guest house, the guest room." Unaingia hivi, nyumba ni chafu, hakuna dari, like everything there was just messy. Kitanda kiko pale, yani hiyo ni jirumu, ati rumu, ni room kubwa lakini halina kitu. And then there was that bed imetandikwa sasa kishuka hapo. He, tukasema, aki tuna feel kukula, acha tubuy kitu turudi. Tukaenda tukanunua kitu tukarudi. Mind you, mlango haina kufuli, like unaona kichwa nani, kitu ya kufungia haikukuwa nayo. So we like, aki tutalala aje? And then huyo dem alikuwa ametuingizia uoga ati, oh, sijui mkilala laleni vizuri, sijui hii nyumba hii. A lot of, bro, unatushtua na tunalala hapa leo. I Wangu, Jesus Christ of Nazareth. I was like, "Bro, unatushtua tunalala hapa. What is wrong with you?" I was like, "What is wrong with you, literally?" Yo. So akatuambia, "Ah, msijali nyinyi mkilala wekeni vitu vizuri pale kwa mlango, nini nini, na mjue huku kuna watu wabaya. So as ladies you have to take care of yourself." So ukiangalia the environment of that place tulipatia nayo guest house, bro, the environment was literally bad. Yani hata mtu angekubishia hivi mlango ushaogopa kwa sababu alafu one thing, watu walikuwa like ulikuwa huwezi ingiza, inaitwaje, what do you call, like mtu angesukuma tu mlango akikuwa na hiyo side ya nje, ananani anaweza ingia tu direct. So we like, ni sawa. We went outside, tukachukua chakula, tukachukua chips juu alikuwa anauza chip na chapati na maragwe, and then we came to the room, tukakula. Sasa ndipo wakati wa kulala, we had to take all our luggages, ile bag yetu, hiyo basi guy, hiyo Masai shuka kubwa, hiyo Masai bag kubwa ilikuwa itusaidie hapo. Tukachukua hiyo Masai bag, tukasukuma mpaka hapo kwa mlango, alafu tukaweka mizigo mengine. So that another lady, now the lady who we came with, she was like, "Ah, mimi nitalala hapa chini, so nyinyi mtalala kwa kitanda." So I was to sleep on the bed with my best friend. Sasa ile wakati ujoko hapo chini, wamekaa hapo chini wawili, mimi nimekaa sasa kwa kitanda nikitry ku, like, I was eating. Nikakula, nikasema acha nijilaze juu I was tired, like I was tired as hell. So I was like, "Ah, let me just sleep here at least hata kama some seconds, alafu wakimaliza kupiga stori zao, at least we can just arrange ourselves tuone venye tutatandika kitanda ama nini nini tulale." We, that nilikuwa nimevaa dress. No, not dress, it was a trouser and a t-shirt. So mi nikapanda kwa kitanda and I was like, nasikia kuumwa. Guess what? Bed bugs. Oh, Jesus Christ. My friends, I just woke up and was like, "Yo, can you just switch on the light?" They were like, "Ni nini mbaya?" Nikamwambia, "My friend, naumwa and I'm not even joking. Hawa ni kunguni. Wacha wawashe taa." Nakwambia they were, God, Jesus Christ of Nazareth. Ile shuka hii ilikuwa imetandikwa kwa hiyo kitanda iko na makunguni, the mattress has bed bugs. Ah! Guy, more than I had to undress myself. Nilitoa hizo nguo zote na nikachukua nguo zingine nikavaa. And I was like, "I'm never going to sleep there. It's okay if I sleep on the, what we call, on the floor, but I never sleep on that bed." So tukalala. So we decided like, hakuna mwenye atalala kwa kitanda juu sasa kitanda iko na kunguni, those kunguni, they were so painful. Kasema the best thing to do, tutatandika hapo kwa kitanda, tutatandika nguo, then we'll be sleeping there. So tukatandika, tukapiga story. That day, by the way, no, none of us slept kwa sababu tulikuwa like, tulikuwa tuko na uoga, what if someone comes, did it, you know those shit, those bad memories when someone tells you something. So we're like, "Okay, please God protect us." We were praying, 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 but we didn't even slept. So the next morning tukaamka, and then now the guy, now the owner of that place was like, "Oh, sijui mnafaa ku, what do you call, check out, blah blah blah, because somebody wants the room." I'm like, "Okay, sasa tuna check out na tujapata hata kazi." So nikamwambia, "We can let, just give us some time, acha tuende penye tunaenda, tukirudi tutachukua vitu zetu." So akachukua, akatuambia tu toeni, mtaziweka pale, mkikuja mtachukua. Tukachukua, tukaziweka hapo, and then we went down to search for the business, now the job. Let me tell you, Maina, tumefika hapo kwa kazi, it was around hapo Kongowea market. There was it, it was like a Was it like a small hotel? Yeah, and then it wasn't even that hotel ati hizi za Nairobi zetu tumezoea ati utakuwa unakaa tu ndani ya hotel, it's either unapika ama una serve. My friend, hii unachukua chakula unapeleka nje, unatembeza kwa watu huko mpaka wanunue. Wakishanunua chakula, you have to come back uwapelekee mpaka soda, sijui juice, nini nini. That wasn't even the problem. The problem was unaambiwa ati unaenda na ukirudi pesa yako, like your salary it's 300. My friend, 300 na unaingia kazi saa 12, unatoka sijui saa 2, sijui saa 3, alafu mtu anakulipa 300. We like, alafu hakuna token, and there's no token. Na huyo baba sijui hata kwa shida kelele, she was like, alafu ukipeleka huko chakula mtu akule na kose kukulipa, like ukose kuenda kuchukua plate ama ukose kuchukua pesa yake, ushakatwa pesa yako. We akatutia uoga, we like, sawa basi, sawa, so mtaanza sasa hii kazi ama kabla, acha tutaanza kesho. And that's how we went. Tulitoka iko hiyo, tulitoka hapo na hatukwenda kutafuta tena kazi kwa hiyo baba. So we had decided like acha tutembee tembee tukitafuta kazi na either room ya 1,000. Tukazunguka, tukazunguka, tukazunguka tukitafuta nyumba. Unafika kunaambiwa nyumba ni 4,000, single room 4,000. Unaambiwa nyumba ni 3,000. Hakuna nyumba 1,000. We were like, tunataka nyumba 1,000 at least tukae tukitafuta tafuta kazi. Tukakosa. Unaambiwa hii nyumba iko na stima, iko na haina maji, sijui maji mnafaa kununua. I'm like, yo bro, who survives without water? Who survives without water? Who? For me, I can't survive without water. I have to have water. So tukatafuta, by the way, pesa zikaisha tu kwa tukitafuta. We were like, oh my God, I wish I had those pictures, but I don't have. Aki tulikuwa tumekaa tunachapa, tulichapa. Tulikuwa tumechapa. So tukazunguka, tukazunguka, tukazunguka. And I remember, by the way, that that day, like that month ya November now last year, hiyo last year nikiwa natoka home nikienda kwa my shosh, I met, there was this guy. Yeah, there was this guy. Apparently tulipatana yeye kwa gari, alikuwa anatoka Nairobi anaenda Kongowea, like wanaishi Kongowea. Sasa tunazunguka, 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 guy, tumeishiwa na pesa. How you can't even ask your parent for money because you atakuuliza uko wapi. Haujasema nyumbani kuwa unaenda kutafuta kazi, hujasema kuwa unaenda kutafuta kazi na umeshikwa na majanga. So we're like, aki hawezi pigia baba yake, hawezi pigia baba yake. Mimi I'm like, mimi siwezi pigia mtu. Kai kwanza mimi, aki siwezi pigia mtu. Haya. So the girl has no money, the best friend has no money. We are the three of us. Our luggages zimewekwa nje. We don't have anywhere to go. So kazi yetu yenye imebaki ni kuchukua ni simu zetu, tuna rekodi. Tunarekodi tukicheka. Tunajirekodi tukicheka vizuri sana as if nothing has happened. That was a bad experience for me. So as I was scrolling that time, wakichukua video tukicheka cheka, I saw this guy's number because alinipea namba yake, because that time sibi nilikuwa nashukia Voi, alikuwa anaenda Changamwe, alikuwa anaenda Kongowea. So he gave me his number. He wasn't a man, he was a guy. Hakuwa baba, point blank. He was around 20, okay, let's say 23, 24. Yeah. So he was like, ah, we can chat, we'll be friends. Nini, nini. So hiyo siku akinipatia, we were nikishuka Voi, cause nilikuwa nimefika Voi around saa 9 za asubuhi. So yeye akaendelea safari, mimi nikashukia Voi. So at that time, na scroll, na scroll, napata, his name started with R, but I'm not going to To name him. I'm not going to mention him, but let me just give him R. Yeah, because his name started with R, so actually nipatie jina Ronaldo. Yeah, so Ronaldo, I was scrolling on my phone and then all of a sudden I saw his number. I was like, gosh, tuko na njaa, sina pesa, hatuna transport. Ebu let me try this person. So we were sitting, like at that time tuko tumekaa kwa msikiti mwingine, mosque. Just we were close to that mosque, lakini tumekaa kwa kando. So tukiscroll hivyo, ai, nikaona namba yake. Kai. And then I recall I was like, yo, I told my friends, like, ah, I can call someone, hebu tuone kama anaweza tusaidia. So I called the guy. I texted him and then we were chatting and then he was like, kwani mko wapi? And then I was like, maybe sijui penye tuko, lakini tuko somewhere. Yeye ni Kongowea, and then akaniuliza, kwani ulikuja Kongowea? I'm like, yo, ni majanga ilituleta huku. So he was like, okay, sawa basi, I'm just around there. So acha nikuje. Akakuja. We, kukuja, it was like, oh my God. Why though? Like, he was like, why? So ungeniambia tu nikutafutie kitu ya kufanya. Alafu sasa kuzunguka kama mwendawazimu, like here and there, here and there. And then I told him, it wasn't even my fault. I was told there was a job by someone. Yes. So I was like, ni sawa, shika hii do, nende mkakule, 'cause saa hii ni saa 7. He was a Muslim, so alikuwa anafaa kwenda kunani, like alikuwa anaenda kwa msikiti kutawadha, is it kutawadha or yeah, kuabudu huko kwa msikiti. So akatuambia shika hii pesa, acha kanunue tu kitu ya kukula hapo just across, tukimaliza, because he came with a friend. Akasema nikimaliza kunani kufanya chini afanye kwa msikiti atakuja tusaidie tena, ajue chenye tutafanya. So we were like, ni sawa. So we tukanunua chakula tukakula kula, at least tukangojea akamaliza, then tukaanza kutafuta sasa nyumba. Tunatafuta nyumba, tukaenda tukatafuta nyumba nyingine hapo, akatuambia nyumba ati ni one, yeah, he was paid I think 1500. Was it 1500? 1500. And then tunamwambia tulipata kwanza hiyo nyumba kuna kitanda hapo. We were like, so tupatie paka kitanda. We were like, ah, kitanda kujua mwenyewe. So huyo msee alikuwa anasema ati anataka tumlipe na deposit. We were like, tutatoa wapi deposit? So tukamwambia ni sawa, tutakuja. And imagine hiyo, mind you, hatuna hata pesa. Tukasema ni sawa. So tulipotoka tu kwa hiyo nyumba kwenda kutafuta, and then I told that daddy, haina shida, you can just decide to just go home because we don't have anything to do, we have to go home. So we decided like sawa. So alitupatia transport, and then after kupatia transport, that's when I decided like, let me just go home. So we went home back to my best friend's place. Let me tell you, acha tufike huko, within 2 days babake alitucheka. Yaani babake alikuwa anatuona tukiwa na bagi yetu tukivurutana, mtu anavuta huko na bibi anabeba huko, yeye anabeba huko. Alitucheka. Alitucheka like, but point blank, east or west. The main key, the main point, the main thing, the main source, yani the main, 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 major, major thing about this story ni first of all, never go somewhere without full information. Like, at least get the information, receive the total information about the job you're going to do. Because for us, we did have the full information about the job, but we were that thirsty to look for job, to work for job, but all in all, Mungu alituonekania. So first of all, never go to somewhere with no information. Like, you don't have information and you expect to get a job there. Don't. Secondly, plan. Like, have something for yourself. Like, kuwa na at least hata kama ni pesa. Kuwa na pesa. Kuwa na pesa hata kama ni kidogo, at least ya kusustain. At least ukienda huko ukikosa, you have something ya kukurudisha nyumbani. Okay? Okay, my loves. Msikae kama sisi.